Tunafahamu tunakwenda kwenye zoezi la kupata wagombea wa nafasi za udiwani, nafasi za ubunge na Mheshimiwa Rais, ambayo nafasi imeshatangazwa tayari. Kwa hiyo kuna mambo halmashauri kuu ya CCM mkoa imetoa tahadhari hasa kwa wanachama ambao wanadhani wana uwezo wa kuwa viongozi kwenye nafasi mbalimbali, kwa maana ya nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani, waache kuingilia shughuli za wabunge na madiwani wanazozifanya sasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Hawa wabunge tulionao na madiwani tulionao wanatakiwa kufanya kazi zao mpaka itakapotangazwa kwamba nafasi zao zimekoma. Hivyo halmashauri kuu imewaelekeza kamati za maadili kwenye majimbo na kwenye wilaya zote kuhakikisha wanapata taarifa za kutosha juu ya wanachama na viongozi, hasa viongozi wa chama na jumuiya wanaofanya kazi ya kuwa makuhadi wa wagombea wanaodhani wao wangetamani wawe viongozi 2025 kuendelea mpaka 2030. Muda bado haujafika, na kanuni ya uchaguzi, kanuni za uongozi na maadili za CCM, anayedhani angeweza kugombea nafasi fulani kwenye ngazi fulani. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo yanakatazwa ni kutoa michango, misaada, zawadi pasipokuwa na taarifa rasmi na vikao rasmi na kuidhinishwa na vikao vya ngazi husika, kwa maana ya ngazi ya, kama ni ngazi ya wilaya, kamati ya siasa ngazi ya wilaya iidhinishe hiyo michango, na michango hiyo kama ni mdau anaitoa ipite kwa katibu na uongozi ufahamu kwamba huyo ni mdau ambaye hana madhara kwenye utekelezaji wa ilani ya 2020 2025. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kukusanya kwa kukusudia kabisa. Tunao viongozi wanaokusanya kwa kukusudia kabisa michango kutoka kwa watu wanaodhani wanawatengeneza kwa wagombea wa nafasi mbalimbali, hasa ubunge na udiwani. Na waombeni sana viongozi wa ngazi husika, chukueni hatua na kuona kuna ulazima wa kuzuia namna hiyo ya utendaji wa mambo kama hayo. Itafika wakati itatangazwa kwamba nafasi hizi ziko wazi. Itakuwa ni nafasi ambazo zitatangazwa kwa wanachama wote. Sasa imeibuka wimbi la vijana ambao kwa kukusudia au kutokusudia, au inawezekana kwa kutokujua, wanaamka na kwenda kwenye vyombo vya habari au kujirekodi kwenye mitandao ya kijamii na kuwakaribisha wagombea wa ubunge na madiwani kwenye majimbo kadhaa kwenye mkoa wetu wa Njombe. Na hili tunaliweka wazi kwa sababu sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi utaelezwa pale nafasi hizi zitakapokuwa wazi. Kazi tulionayo kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe ni kuhakikisha tunawasaidia waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge waliopo sasa kuhakikisha wanatenda kazi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili itakapofika kwenda kuwaomba wananchi kwa ilani nyingine 2025 2030 kwamba tulifanya hiki na hiki na hiki, tuwe tuna majibu ya kutosha kwa wananchi wa mkoa wetu wa Njombe na kuonesha kwa kweli Mheshimiwa Rais na wabunge na madiwani na wenye viti wa vijiji na serikali za mitaa wamefanya kazi nzuri na kuwasaidia kuwasemea kwa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasisitiza 4R wakati tulionao 2025 mpaka itakapotangazwa kwamba nafasi ziko wazi, tuna wajibu wa kuwasaidia waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge kwenye majimbo yote. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tunaendelea kukusanya taarifa na ushahidi kwa wanachama ambao wanakiuka, wanachama na viongozi ambao wanakiuka utaratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Tunawahakikishia tutaenda kuwapa adhabu ambazo wengine wanaweza wakakosa nafasi hata kugombea hizo nafasi baadaye zitakapotangazwa, kwa sababu watakuwa wameshakiuka kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Imewaelekeza viongozi wa kata na wilaya kutotumia nafasi zao za uongozi kuwakusanya wajumbe ambao wanadhaniwa kuwa ni wajumbe wa kupiga kura kwenye mikutano ya uchaguzi na kuwarubuni waende wakashiriki vikao vya kuwahujumu viongozi wa madarakani sasa.
Tunayo mifano na tunaendelea kuifanyia kazi. Tunawasisitiza hakuna vikao vitakavyoitwa nje ya utaratibu, na vikibainika vikao vya aina hiyo, hatua kali ni lazima zichukuliwe. Jambo lingine, Halmashauri Kuu ya CCM mkoa inaelekeza tabia ya baadhi ya wanachama na baadhi ya viongozi kuona wana uwezo wa kusema chochote mahali popote kwa mtu yeyote, hasa kwa viongozi wetu wa chama na viongozi wa serikali. Chama cha Mapinduzi kinaamini katika umoja na mshikamano. Tunaamini sana katika vikao. Kama unaona kuna kiongozi haendi sawasawa na utaratibu wa chama chetu, basi nenda kwenye vikao vinavyohusika, kazungumze kwenye vikao na mambo yetu yaishe ndani ya vikao. Tusingetegemea kuona viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliolelewa kwenye maadili mazuri ya chama chetu kwenda kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao na kutoa lugha za kukashifu wanachama wenzie au kiongozi mwenzie. Hii haijengi afya ya chama chetu. Kwa mujibu wa katiba yetu inaeleza wanachama wote ni sawa na wanadamu wote ni sawa. Kwa kila mmoja ana wajibu wa kulinda haki ya mwenzie. Kama kuna changamoto mahali, nenda kwenye vikao, toa taarifa, lijadiliwe. Kama ni jambo la kujadili, basi mambo yawe yaishi kwa mtindo huo.